We mpumbavu. Sasa ngoja tuone na huko kablini kama utaleta ujuaji. Yaani mimi niishi maisha ya shida na maeneo ya kuuza yapo tu. Sasa ngoja na hilo toto lako, ngoja nikalitafute. Litakufuata huko muda sio mrefu.
Nina mambo matatu, na jambo la kwanza nimeshalimaliza. Jambo la kwanza limeisha, nimeshammaliza huyu mpumbavu aliyekuwa ananisumbua. Sasa yamebaki mambo mawili, jambo la pili na jambo la tatu. Halafu sawa, hati nimeshaipata. Lakini siwezi kukimbilia kwenye jambo la tatu wakati jambo la pili bado halijaisha. Hapa cha msingi ni yule mtoto. Yaani huyu mtoto inatakiwa nikamtafute. Isho.
Mama, nani ananihurumia mimi? Nani ananihurumia mimi? Mama, nabaki na nani mama? Ananihurumia mimi mama. Mama.
Ehe. We panya mdogo mdogo wewe. Wewe si ulikuwa unajifanya unaweza kukimbia wewe. Kimbia sasa tuone. Kimbia sasa mpumbavu wewe.
Mjomba, naomba usiniue.
Kimbia sasa. Sasa ngoja ukakae na mamako huko huko kuzimuni huko. Mjinga wewe.
Kwani sisi tumekukosea nini? Mbona sisi hatuna ubaya na wewe?
Ah, mjui mlichonikosea. Yaani mmenikosea tena pakubwa sana. Ubaya upo. Mamako kama angenipa hati bila usumbufu tusingefikia huku. Yaani amenisumbua mara ngapi nimemfuata pale namwambia kiuzuri tu anashindwa kunipa. Afu naona nikimbiza kimbiza mi polini polini huko nachomwa mamiti nachomwa mamiba, unanisumbulia akili. Eh? Yaani mimi niishi maisha magumu kwa ajili yenu nyinyi. Sasa unasikia sasa. Sisi tulikupenda lakini kifo kimekupenda zaidi. Kula chuma hichi. Shenzi kabisa. Nisumbulia akili nyie wadogo kabisa nyie. Yaani mimi nishindwe kuishi maisha ya raha kwa ajili yenu nyinyi. Umbavu. Kamsalimie mama yako huko. Mimi ngoja nikale raha za duniani sasa.
Ile mlikuwa mnasema tunaenda kuishi wapi? Ndio mnaishi humu. Kaeni humu humu, ndio kwenu humu.
Niambie Mr. Juma.
Safi safi bwana, kwema.
Karibu kiti.
Asante sana.
Habari za siku mbili tatu.
Njema kabisa.
Karibu karibu.
Asante sana. Sasa bwana mister. Bwana, kama unavyoona ujio wangu, mimi nimekuja bwana kwa swala lile.
Ndio.
Nimekuletea hati ili uweze kuikagua na wewe uhakikishe.
Sawa sawa. Hati za maeneo. Vizuri sana Bwana Juma.
Sawa sawa.
Nimezikagua ziko sahihi.
Ziko sawa kabisa.
Ndio.
Sasa bwana, mimi naona kila kitu kiko fresh kabisa sasa hivi. Kilichobaki kazi ni kwako. Unikabidhi mimi maokoto, alafu nyumba ibaki kuwa miliki yako na eneo lote lile. Utajua sasa mwenyewe kama utajenga, ubomoe ile au utaendelea kukaa kwenye ile ile.
Kuhusu pesa usiwaze kabisa.
Ndio ndio.
Kinachotakiwa kwa sasa ni kwenda kutazama eneo, tuelekezane baadhi ya mambo, baadaye mimi nifanye malipo.
Kuhusu hilo haisumbui kabisa. Tunaweza tukaondoka hata sasa hivi ili tumalize mambo haraka haraka.
Basi sawa, tunaweza tukaenda.
Sawa.
Ila ngoja kwanza kidogo niingie ndani, nitoke twende.
Sawa sawa.
Sawa. Mr. Juma, tunaweza tukaenda sasa ndani.
Ndio ndio. Sawa sawa.
Tunaweza tukaenda. Bila shaka yoyote.
Fundi.
Mimi natoka nitarejea. Hamna shaka. Ndugu yangu tunaweza tukatumia usafiri?
Bwana, tufanye tu mazoezi hapa, si karibu tu.
Sawa sawa.
Bwana.
Haya.
Bwana, kama unavyoona nyumba yenyewe hii iko vizuri kabisa. Eneo kubwa. Kuna miwa hapo, kuna kimvuli kabisa mwanana hapo, upepo. Mzambarau, nakula na zambarau kwa raha zako kabisa ya.
Hakika kama nilivyokuambia, nitakuongezea kidogo.
Ndio. Sawa sawa.
Maana eneo hili nilikuwa nalitamani sana.
Ndio.
Nina vitu vingi vya kulifanyia eneo hili.
Sawa sawa.
Nina mipango yangu. Eneo hili litanifiti. Hakika nikushukuru.
Ndio.
Tena asante sana.
Sawa sawa.
Kwa hilo tu.
Bwana, eneo kweli zuri. Hata site iliyopo kabisa ni nzuri kabisa. Kama unafanya mambo yako yani fresh. Sijawahi kufeli kitu. Mimi mwenyewe najua sasa hivi umaskini bye bye. Naenda kumiliki pesa. Na mimi naenda kuwa doli bwana kama wewe hapa mister. Na mimi naenda kuwa na heshima mtaani hapa.
Kweli. Maisha ni mipango.
Kweli. Sasa bwana, tunaweza tukaingia na ndani ukaone.
Sawa.
Twende basi tukaone.